Ni fursa nzuri, nashukuru sana kwa kunialika. Karibu.
Sawa. Na sisi tulikuwa tuna hamu kubwa, mara wanasikia tu mara Chama, mara Aucho, mara nini. Nasema kwa nini asije hapa? Awaambie wana Singida Black Stars.
Ya, kitu ambacho mimi naomba na nyinyi mnisaidie mkiwa mnafanya vipindi, mtuombee wasemaji tuweze kuruhusiwa kutumia ving'ora.
Ndio.
Yaani libaki kidogo nichelewe studio.
Yeah, sure.
Mtuombee na sisi magari yetu yaruhusu kuwa na msafara na ving'ora ili watu tupishe njia.
Kuna nyaraka muhimu zifike.
Tufike mapema kwenye vipindi kama hivyo, tunasubiriwa kuhutubia taifa.
Yeah, ni kweli.
Ndio.
Kwa hiyo foleni hizi kidogo inakuwa changamoto.
Sawa. Kwanza Hussein, tuanze hapa. Mambo yalikuwa mengi hasa kwenye masuala ya usajili na mkasema ya kwamba mtatambulisha wachezaji, lakini mwisho wa siku imeshindikana na sasa wachezaji wameanza kuonekana. Tunataka kufahamu kuhusiana na mipango yenu kwenye usajili. Mmesajili wangapi? Nani na nani ameingia, nani na nani ameondoka pale Singida Black Stars?
Sasa hiyo ripoti unajua hiyo, na ni ripoti ambayo inahitaji muda sana, lakini kwa ni kweli kwanza tulikuwa na mpango wa kufanya kama ilivyo ada tamasha letu la Singida Big Day, na limepata changamoto kwa sababu mara ya kwanza tulitaka tufanyie nyumbani Singida kama kawaida, kwa sababu ni sherehe yetu hii, lakini kutokana na maboresho yalikuwa yakiendelea katika viwanja vyetu, uwanja wa Airtel na uwanja ule wa CCM Liti, ilitufanya tuhisi kama tungefeli kufanyia Singida.
Wala umuhimu tu wale. Ndio. Ndio.
Tukatangaza Arusha ambako tulikuwa tunaendelea na kambi ya maandalizi. Pale Arusha wakati maandalizi ya Singida Big Day yanaendelea na mapokezi yalikuwa makubwa, watu walikuwa na shauku kweli kweli. Lakini sivyo bahati, ratiba ya mwezi Septemba ikatoka tukiwa tupo katikati ya maandalizi, na tulikuwa kila tukiitazama inatubana sana. Na hii CECAFA hii tulialikwa kipindi hicho ambacho tupo kwenye maandalizi, na Miguel Gamondi aliitaka sana CECAFA kwa ajili ya kuitumia kama sehemu ya kupata hizi mechi za kupima kikosi.
Ndio.
Kwa tukapiga hesabu kipi bora, tufanye tamasha letu la kila mwaka huku tunaenda kuteketea kwenye upande wa maandalizi kutokana na ufinyu wa ratiba, au tumpe nafasi Miguel Gamondi afanye kile ambacho anaona ni sahihi ili kupata furaha ya kuendelea kwa mashabiki wetu.
Ndio.
Kwa tulifanya maamuzi kwa niaba ya mashabiki na naamini wametuelewa, na hivi sasa tuko Dar es Salaam tukishiriki michuano ya CECAFA kwenye utambulisho wa wachezaji.
Ndio.
Sasa tulifikiria namna gani nzuri ya kutambulisha wachezaji wetu. Ukitazama namna ambavyo tumemtambulisha Khalid Aucho.
Ndio.
Tulimtambulisha Khalid Aucho kupitia wito aliopata wa timu ya taifa kule Uganda. Na watu wakawa surprise kwa sababu hawakutegemea tungemtambulisha kwa staili hiyo. Tukamtambulisha Nixon Clement Kibabage kupitia mechi ya kwanza ya ratiba ya mechi ya CECAFA ya kwanza, na tunaendelea hivyo. Huenda hata sasa hivi ninavyozungumza vijana wangu, kwa sababu nimeshaachia maelekezo, wakafanya utambulisho mwingine kwa njia fulani hivi ya kufurahisha watu.
Yes.
Ila yote kwa yote wachezaji wetu ambao tumewasajili kwa maana ya maingizo mapya wanaonekana kwenye michuano ya CECAFA. Tumeshacheza mechi ya kwanza juzi na kesho tunacheza mechi nyingine. Kwa watu wanaotamani kuwaona na kuwafahamu waendelee kufuatilia michuano ya CECAFA. Mimi nitaandaa faili langu kamili na kuwapatia hapa Bongo FM muweze kulisoma taratibu taratibu na kulichambua.
Ndio.
Ninalo hata kwenye simu hapa ninalo. Lakini nasubiri tucheze mechi ya kesho niweze kuwapatia muweze kuchanganua. Lakini kwa ufupi sana, tumefanya usajili wa wachezaji takriban 7 wa kigeni, na pengine wa ndani hapa wanaweza kufika 3 4 hivi kwenye dirisha hili mpaka sasa. Na nadhani tumefunga usajili.
Okay, na kuhusu kuwaacha wachezaji?
Ya, wapo nyota wetu ambao tumewaacha, wengine mnawafahamu tayari, Jonathan Sowah ambaye amejiunga na klabu ya Simba.
Mmetoa bure.
Lakini
Waungwana hawa.
ambao wametoka, si tunaenda ambao wachezaji wametoka,
Waungwana.
Ndio.
wametokaje ripoti ipo.
Tekeo bwana.
Lakini pia Arthur Bada ambaye tulimuuza kule nchini JS Kabylie, timu ya kule Algeria.
Algeria.
Nimesema nchini JS Kabylie?
Yes.
Jamani, kwenye timu ya JS Kabylie ya kule nchini Algeria. Na mchezaji mwingine ambaye tumeachana naye alikuwa ni mchezaji wetu anaitwa Ernest Malonga ambaye huyu tulivunja naye mkataba, na Victoria Adebayo naye pia tulivunja mkataba. Na wengine tutaendelea kutoa taarifa zao.
Lakini Serge Poku?
Serge Poku naye pia tumemtoa kwa mkopo kwenda klabu ya Mtibwa Sugar sambamba na Ibrahim Imoro. Surprise hiyo.
Imoro kaenda Mtibwa?
Hey.
Yeah.
Moro na Serge Poku, mali hizo.
Juzi hapa
Masanza,
Hatari.
tuligusia hiyo.
na moja kati ya kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza ni kwamba mmekuwa hamna uchoyo. Hii ni desturi ya namna gani kunyie kugawa tu wachezaji mnasajili afu kuwapa watu hamna tatizo?
Sasa sio desturi kwamba tunagawa sana.
Simba mmewapa wachezaji, Mtibwa mmempa, umeona?
Ila useriwa.
Yanga mmempa, mnagawa.
Yani msimu uliopita timu pekee ambayo nadhani ilikosa.
Timu ambayo tumemgea mchezaji bure ni Simba peke yake, Jonathan Sowah. Lakini hawa wanaoenda kwa mkopo, yapo makubaliano baina ya Singida na hizo timu.
Mm.
Kuna mambo hapa ya maslahi ya wachezaji, mishahara na nini, huwezi kusema ni bure au huwezi kusema umemgea watu.
Ndio.
Lakini sisi hatuna uchoyo alivyosema hapa wa kukubaliana na timu ambazo tu zitakuja, na sisi tukaona tunalinda maslahi yetu ya kiufundi, tunafanya wala haina shida.
Mm.
Kama Chelsea.
Mm. Kwa hiyo Simba pekee ndo mmewahi kutoa mchezaji bure.
Kwa sasa hivi kwa msimu huu ni nadhani klabu ya Simba ndio imenufaika zaidi.
Mm. Aha. Sawa. Bana, dakika ni ya 10.
Sema haya maneno mnaoniuliza kuna watu hawapendi kuyasikia, mnanipigisha shoti nyewe hamjui.
Si ukweli?
Shida ni kwamba ni ukweli, ukweli wala hauhitaji nani.
Okay. Dakika ni ya 10 na dakika 20 ndizo ambazo zimesalia, na Hussein Masanza unaendelea kumsikia hapo. Kama utakuwa na swali lolote basi unaweza ukauliza kupitia YouTube channel ya Bongo TZFM na itakuwa limemfikia hapa. Inawezekana wewe mwana Singida uko pale Singida kwa hivi sasa.
Wapo wachezaji ambao tumewatambulisha tayari na wameonekana kwenye michuano ya CECAFA, lakini wengine wameenda timu za taifa.
Mm. Ndio.
Mfano Aucho tumemsajili na alikuwepo bahati nzuri hapa, alisharipoti kambini na anatumikia sasa hivi timu yake ya taifa ya nchini Uganda, The Cranes. Nimelikwepa hilo la Chama eh?
Mm.
Ndio nalisubiria.
Mimi nalisubiri tu. Naona unajizungusha.
Bana, ni rasmi tumefanikisha kupata saini ya mchezaji Clatous Chota Chama.
Eh. Mm.
Atakuwa sehemu ya kikosi chetu na hivi ninavyozungumza tayari amesha ripoti, na huenda kesho kama ikimpendeza Miguel Gamondi atampa nafasi kidogo Chama aweze kuwasalimia mashabiki watakaofika uwanjani.
Ndio.
Kwa maana kuna
Mm.
Na labda kwa
dakika zake za kucheza uwanjani kama kocha itampendeza.
Na Gamondi mwenyewe ndiye ambaye amemtaka Chama.
Kwenye usajili?
Eh.
Yes.
Yes, of course kuna wachezaji ambao ni watatu wanaweza kufika ambao Gamondi alipendekeza moja kwa moja. Clatous Chota Chama ni mmoja wapo, Khalid Aucho pamoja na Nickson Kibabage.
Mm.
Hayo ni mapendekezo ya moja kwa moja ya Miguel Gamondi kwamba nawahitaji wachezaji hao. Na wote tumewapata.
Aha. Sawa. Hiyo ni kuhusu usajili. Tuanze kuhusu maandalizi lakini pia malengo ya msimu ujao. Msimu ujao kuna ligi kuu ya Tanzania bara, lakini kubwa zaidi michuano ya kimataifa. Tuambieni hasa kwenye michuano ya kimataifa, Singida mnakwenda mkiwa na malengo gani? Mnatamani mfikie level zipi?
Kwa sababu ni sisi bado ni wageni, michuano ya kimataifa tunaenda kupata experience tu na kujifunza.
Ndio.
Hatuna malengo makubwa hivyo.
Lakini si ni wachezaji ambao wana uzoefu.
Mna vyuma.
Lakini sisi kama timu tunaenda kupata experience.
Ah.
mbona kama anakimbia hivi, kwa sababu huwezi ukaniambia mtu una kama Lamine Jaju alafu unaniambia kwa yani sawa
Mbona kama mtego?
No, on a serious note.
timu
Nataka nione mtasemaje. Yeah, tunaenda kushindana ndugu zangu.
Mm.
Tunaenda kushindana na imekuwa kasumba mbaya sana ukiachana na Simba na Yanga, timu nyingine zinapopata fursa zinaishia kufungwa kwenye hatua za mapema na kutolewa kwenye mashindano.
Ndio. Mm.
Kitu ambacho Singida tunataka kwenda kukibadilisha. Kwa hiyo tunaomba dua za Watanzania tuende vizuri kimataifa na hatua ndogo basi iwe ni group stage. Hayo ndo malengo ambayo tumemkabidhi Miguel Gamondi.
Ah, hatua ndogo. Mm. Sawa, na katika hili sasa namna ambavyo mnafanya maandalizi yakoje kuelekea kwenye hayo kuyatimiza hayo?
Na ndio maana tumekubali kushiriki michuano ya CECAFA. Sisi hatutarajii lolote kutoka CECAFA, niwe tu mkweli.
Mm.
Hatuna matumaini makubwa hivyo, hatuna expectation kubwa kwa sababu kipindi kipo kwenye wakati kikosi kipo kwenye wakati wa usajili nani wa huyo nani huyo ananifanyia hivyo? Huyo sio chukuchuku huyo.
Adui yako.
kwa chukuchuku.
Sasa hivi tupo kwenye maandalizi kwa maana ya pre-season, na mashindano haya yamekuja wakati huu ili kuzisaidia pia hizi timu kujiandaa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo na sisi tunayatumia kwa makusudi hayo.
Ndio. Mm.
Na ndio maana Miguel Gamondi anachokifanya, kila mchezaji anampa nafasi. Kama watu ambao wamefika kwenye mechi ya juzi wameona yule Horso Mwaku aliwasili kambini siku mbili tu, siku ya hata haja train na team, lakini amempa, anataka aone first
Yeah, sure. Yes.
Mm.
touch na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yanatuandaa pia kujibu swali lako kuelekea michuano yetu ya kimataifa ya kombe la shirikisho CAF. Na tumejiandaje? Umeona usajili ambao tunaufanya unakupa picha kwamba tunajiandaa kwenda kushindana.
Mm. Ah, kuna kitu natamani nikuulize. Yaani unajua hayo majina ya wachezaji ambao inakuwa rahisi ama ngumu kiasi gani kuwapata wachezaji kama hawa Singida?
Kwanza mimi nilitamani hawa wachezaji tusiwatambulishe kabisa, wajitambulishe wenyewe.
Ah.
Nataka chokifanya uwanjani ndo watu waanze kuwagugo, hivi huyu ni nani?
Ah. Ah.
Waanze kufuatilia taarifa. Nilitamani sana hivyo. Bahati mbaya tu shauku ya watu ilikuwa kubwa kutamani kujua sajili ambazo tumezifanya.
Mm.
Lakini hawa kina Horso Mwaku ndugu yangu Ndio akina Soa wengine ambao wamekuja kwenye ligi yetu.
Ah.
Ndio akina Soa wengine ambao wamekuja kwenye ligi yetu.
Hapo hapo Massanza, mimi nina swali kwako. Scout wenu nyie ni nani? Maana kila anayeshuka mtu. Yaani mnapataje wachezaji?
Yaani Tom huja kukosea, unajua Singida ni timu namba 1 kwa usajili wa wachezaji wa kigeni.
Yani kabla
Sahihi.
Namba 1.
hujamuuliza swali mlipaswa kwanza kumpongeza.
Hiyo tunakuja.
Unajua moja ya timu ambayo inafanya vizuri sana kwenye scouting ya wachezaji wa kigeni kwenye ligi ya Tanzania bara, no doubt Singida anaweza kusimama kwenye namba 1 kwenye hilo, kwa sababu hata kuna baadhi ya wachezaji ambao unasikia kwamba huyu alitakiwa aje Singida, lakini taarifa zake ameenda kwenye klabu nyingine, ukija kuangalia kiwango chake kinakuridhisha hata wewe.
Sure.
Mi swali langu jepesi tu, kuna kijana kutoka Burkina Faso, nadhani utakuwa unamkumbuka, Rafu Mamel Dao. Huyu ni mchezaji ambaye ilisemekana amesajiliwa na Singida Black Stars, lakini kwenye sintofahamu klabu ya Rwanda APR wakamtambulisha kama ni mchezaji wao.
Yeah.
Kulikuwa kuna sakata gani kwa attacking midfield huyu mpaka ikashindikana kubakia kwenye kikosi cha Singida Black Stars?
Of course hiyo taarifa ilikuwepo na nilipatiwa kwenye idara yangu pia, nilikuwa nafahamu, lakini lile dili halikukamilika. Na sisi hatuna kasumba ya kumng'ang'ania mchezaji. Tuna uwezo wa kupata mchezaji mzuri muda wowote, mahali kokote.
Mm.
Kwa hiyo tulivyoona na yeye hana uhakika anataka kwenda wapi, tukambless, tukamwambia wewe nenda endelea na unapoona kuna maslahi zaidi au kuna malisho zaidi, sisi tutatafuta mbadala.
Mm.
Ndicho kilichotokea. Kwa ni biashara ambayo tulikuwa tumeshafikia hatua negotiation mpaka mkataba nadhani ile pre-contract alisha saini, lakini baadaye ilivyoshindikana hakuna biashara ambayo iliendelea.
Yes.
Nikijibu swali, kuna swali limeulizwa zuri sana hapa, ni nani scout wenu?
Yeah.
Kabla hata sijamtaja, yani huyo scout sio tu ubora wa Singida Black Stars kwa upande wa kikosi, amefanya usajili bora mpaka wa msemaji wa timu. Tumpigie makofi kwanza.
Hujakosea. Hujakosea.
Ndio.
Hujakosea.
Habahatishi, ni mtu anayejua vitu vizuri.
Ndio.
Ndio.
Na
Na msemaji anaongea fact.
of course.
Ala maneno mengi.
Mwenye fact.
Na kimsingi tunajivunia sana kwa sababu amekuwa msaada mkubwa sana kwa timu yetu, kwa maeneo mbalimbali ikiwemo na eneo hilo. Sisi tuna kamati nzima ya usajili ambayo inashughulika haya masuala, ikiwemo kutoka kwenye idara ya ufundi ambao ndio key. Unajua unapotaka kusajili lazima pia uzingatie masuala ya kiufundi.
Ndio.
Kwa hiyo anaweza kawa mtaalamu, lakini kiufundi tunaangalia pia na falsafa ya timu. Na nisizunguke sana, ni mlezi wetu ambaye ndio mlezi wa klabu ya Singida Black Stars, Dr.
Okay.
Mwigulu Lameck Nchemba. Yeye mara nyingi ndo amekuwa ana uwezo wa kuspot talent na akaletwa kwa uongozi kwenye kupitia kamati yetu na tukafuatilia, na mwisho wa siku tukipata ile signature ya mchezaji aliyempendekeza, ndo hawa wanaokuja kuonesha kwamba kweli hatukukosea.
Mm.
Makofi tena kwa dokta.
Pongezi ziende kwake.
Kuna swali hapa mimi nataka kufahamu mahusiano yenu nyinyi na Yanga.
Ni kweli.
Maanake kuna wachezaji wanatoka Yanga wanatoka Singida wanaenda Yanga, lakini hakuna taarifa yoyote, labda mkopo, labda mauziano, ama ndo vile mnakuwa ni mazungumzo ambayo baina ya mlezi na club.
Sijui kwa nini watu wanapenda kuing'ang'aniza sana hiyo, na umeuliza kwa niaba ya watu wengi. Sisi tuna mahusiano bora na vilabu karibia vyote vya ligi kuu. Naweza nikasema vyote.
Yes.
Hapa tumetoka kuzungumza muda si mrefu Mtibwa.
Imolo mtu ujue.
Sana.
Tumetoka kukubaliana nao kuwapa wachezaji wazuri kwa mkopo, licha ya kwamba wao wanalipa moja kwa moja kwa maana ya huduma zao, lakini ni mahusiano mazuri ndio ametuwezesha kuweza kufanya nao.
Wawili, yes.
Ndio.
Tumetoka kumzungumzia Soa hapa kwenda Simba.
Mm.
Bure.
Ni mahusiano mazuri ambayo yapo baina ya vilabu. Na kabla hapo kuna kina Kijiri, kuna kina nani, yameshafanyika sana, kina Kagoma, hawa wote hawa.
Kagoma.
Sijui kama unaelewa.
Mm, mm.
Momade Prison.
Watu hawataki kuviangalia hivyo, wanaangalia vya upande mmoja kwa sababu tu kuna ajenda ilitengenezwa kuaminisha kwamba Singida na Yanga
Ni tawi.
Ni familia.
wapo karibu hivyo, na kwa sababu mlezi wetu ni board member moja ya bodi za Yanga, si ndio?
Yes. Ndio, ndio.
Wafadhili nadhani kitu kama hicho. Kwa hiyo ndo watu walitengenezea mzizi wa hilo jambo hapo, lakini kimsingi sisi kama timu ni timu ya ligi kuu, very professional, na ndio maana unaona hata kwenye ushindani tunashindana kweli kweli. Tunashindana na mahusiano yanaendelea na biashara zinaendelea. Sisi tunafanya na biashara pia, usisahau.
So kuna kitu huwa kinakuwepo wakati mechi inaendelea ya Yanga na Singida, watu wanazungumza maneno sana na pengine mnapoteza ule mchezo. Wachezaji uko nao karibu wanakuwa wanajisikiaje vile wakiambiwa kwamba wanawakazia fulani lakini hawa wanawaachia?
Wachezaji wetu ni professional, wale vitu haviwasumbui. Wao wanafanya kile ambacho wanatakiwa kukifanya uwanjani. Matokeo ni swala lingine, kwa sababu zipo timu ambazo zinatufunga Singida, sio Yanga peke yake. Sisi tumeshafungwa na KMC chuma mbili kama tumesimama.
Sana.
Na tulikuwa tuko bora kweli kweli siku hiyo.
Lakini tukapoteza mchezo. Ni football inatokea. Sisi miaka yote hatujawahi kuwafunga. Kwa mfano kama Simba tumewafunga jana msimu uliopita tu hatua ya nusu finali michuano ya CRDB, lakini hatujawahi kuwafunga Simba before. So kama unazungumzia hicho kwenye swala la ushindani la matokeo, matokeo ni kitu kingine, lakini ushindani watu waangalie. Sisi msimu uliopita tumecheza mechi bora sana dhidi ya Yanga licha ya kwamba tumepoteza.
Ndio.
Kuna mechi tulicheza Zanzibar, walilala na viatu.
Mm.
Na nadhani mnaikumbuka.
Mm.
Kabisa.
Na baada ya pale michezo miwili iliyofuata yote walipoteza. Walicheza na Tabora wakapoteza, walicheza na Azam wakapoteza.
Wakapoteza, yes.
Na ni effect ya ile tough game ambayo tulicheza kule Zanzibar. Mmeona finali ya CRDB tumecheza tena na Yanga. Tunachokikosa kwa Yanga ni matokeo tu na tutayapata. Hata kwa Simba tulikuwa tunakosa matokeo tu mazuri na tukayapata. Tunaendelea kujiimarisha kwa sababu kama hiyo tuweze kushinda mechi zetu.
Sawa, huyo ni Hussein Masanza, bado tuko naye hapa kutoka pale Singida Black Stars akiwa anatema cheche kile ambacho baada ya huu usajili na namna ambavyo anaona coach Miguel Gamondi huwa anazungumza kitu gani kuhusu Singida Black Stars?
Mi naona Gamondi yuko very happy kuwa Singida Black Stars. Tangu siku ya kwanza anawasili, mpaka anashiriki mchakato wa usajili, mpaka analetewa, kuna wachezaji ambao wanakuja aliwakuta na wale ambao wameungana na timu. Ameridhika na kiwango ambacho kipo kwenye squad yetu. Lakini pili, Miguel Gamondi mimi nimependa sana nidhamu yake ya kazi. Ni kocha mshindani sana.
Ndio.
Na kila siku anajaribu kuingiza hiyo kwa wachezaji kuwa washindani pia. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa sana na kocha Miguel Gamondi atatufikisha kwenye malengo ambayo tumemkabidhi, na tusiwe na haraka. Mashabiki nimeona juzi tumetoa sare na wale wauza kahawa wale wakaanza kupiga kelele, bwana, wasubiri, haya mambo yanaenda kwa hatua. Yeye anajua anachokifanya na hatuna mashaka hata kidogo.
Ndio. Watu wanasema Gamondi bwana ana maneno ya kikatili kwa wachezaji kwamba sitaangalia jina la mchezaji, sitaangalia kiwango chako cha nyuma, taangalia sasa hivi mimi nahitaji matokeo.
Yeah, of course. Na ndio maana hata juzi umeona ametoa fursa kwa kila mchezaji kucheza. Hata mazoezini tunaona kwamba mchezaji anayeonyesha kitu ambacho anakitaka, mwalimu anafuata maelekezo, ndio ambaye anapewa nafasi. Na hiyo ni kitu kizuri kwa timu, kwa sababu sisi tumesajili wachezaji ili waweze kushindana kwa ajili ya timu, waweze kushinda mechi zetu kwa ajili ya timu. Kwa hakuna star kwenye timu yetu. Hakuna star.
Hakuna star.
Ila tu ikitokea tukafanya vibaya na hatuombei hivyo, aulizwe Miguel Gamondi, aulizwe Clatous Chota Chama, aulizwe Khalid Aucho.
Ndio.
Hao wengine tunaweza kuwauliza, lakini hawa ambao nawataja waulizwe kwa nini?
Ndio.
Hawa ndio seniors kwenye timu yetu.
Kabisa.
Ukimtazama Chama ni senior, mchezaji mwenye experience kubwa, mwenye mafanikio makubwa. Ukimtazama Khalid Aucho ni senior, mchezaji mwenye mafanikio makubwa, si ndio? Na wanaijua vizuri ligi yetu.
Kabisa.
Kwa hiyo tukitokea kuna sehemu ambapo hakuende vizuri, hawa ndo watu wa kuanza kuwauliza. Na mimi nitakuwa nawaleta kwenye interview. Naweza nikawa ndo afisa habari pekee ambaye anawaleta wachezaji kwenye interview waje kujibu maswali ya mashabiki.
Tena.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini hatutarajii kama mambo yataenda vibaya. Tunajipanga kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri.
Sawa. Kuna lolote la kumuuliza?
Mimi nina swali la kizushi.
Aha.
Hussein, Mkude alikuwa anatajwa sana kwenu. Imekuwaje? Au hamkuwa na mpango naye kabisa licha ya kuhusishwa?
Yeah, swala la Mkude niliclarify kwa ufupi. Ni kweli ilikuwa pendekezo la Miguel Gamondi pia. Kabla hata ya Aucho. Pendekezo la kwanza lilikuwa ni Jonas Gerard Mkude, na kama uongozi tulifanya engagement na mchezaji, tuka negotiate kila kitu. Lakini kuna changamoto ambazo zilijitokeza ambazo nisingependa kuziweka hadharani kwa sababu mambo mengine inabidi yabaki ndani ya taasisi. Ile deal haikufanikiwa. Kwa hiyo mbadala wake akawa Khalid Aucho, na mimi naamini ni better option, si ndio?
Yeah.
Sahihi.
Yes.
Ni better option, na tulivyomaliza na Khalid Aucho basi ile deal la Jonas Mkude likawa limeishia hapo. Kwa hiyo ni taarifa za kweli.
Lakini huja tuweka wazi hapo kuhusu maendeleo ya uwanja ule, uwanja mpya kule.
Yeah, nilisema hata sababu ya kuahirisha Big Day kuto kuifanyia Singida ilikuwa ni hiyo. Lakini maendeleo ni mazuri kusema ukweli. Hivi
Kwa msimu ujao mnacheza pale.
Kwa kwenye ligi kinapigika pale.
ninavyozungumza na nyinyi tumeshawasilisha viwanja viwili ambavyo tutavitumia. Viwanja vyetu viwili, uwanja wa Airtel ambao ndio uwanja wetu na uwanja wa CCM Liti. Hivi ninavyozungumza na nyinyi tayari uwanja umeshafungwa majukwaa pamoja na viti, Na tunasubiri tu ukaguzi kutoka kwa wasimamizi wa viwanja, kwa maana bodi ya ligi na TFF.
Ndio.
Wakitupa certificate, huenda msimu huu tukaanza mapema kutumia uwanja wa Airtel Stadium.
Bwana, hongereni sana kwanza. Hongereni sana kwa uwanja
Mimi nataka siku moja tuandae muda wa kuongelea viwanja tu.
Kweli, hongereni ya.
Sasa sasa inabidi Masanza tuje kule.
Leo muda hautoshi.
Masanza, inabidi tuje kule pale pale kwenye uwanja. Hii show yani hii show itoke pale sasa.
Yani kipindi kifanyike kutokea pale.
Kwa tuandae mpango mzuri, si ndio?
Yes.
Basi ni uzuri dada hapa tunawasiliana sana.
Mpango mzuri.
Hivi yani Trabita yupo?
Proposal ije tu. Na uzuri bosi anasikiliza kipindi. Tena niwaambie tu exclusive, bosi anasikiliza kipindi sasa hivi.
Ah.
Okay.
Sawa.
Anthony.
Kwa kuwa anasikiliza Hussein, kuna swali ambalo nadhani mashabiki wengi sana.
Mzee wa fursa.
Yes, unajua mashabiki wengi sana walikuwa wanatamani kujua hichi. Wakati ambapo mnamsajili golikipa Amas Obasogie, kwenye taarifa yenu mwishoni kuliainisha kwamba kwenye makubaliano maalum na Yanga. Je, huyu kulikuwa kuna makubaliano na Yanga, ni mchezaji wa Yanga ama mlikosea tu kwamba huyu sio mchezaji ambaye anahusika na kitu chochote na Yanga Africans na ni mchezaji halali wa Singida Black Stars?
Taarifa kabla haijaenda public unaikoseaje? Tumilisha kaa ni taarifa ambayo ilikuwa sahihi kabisa. Swali la msingi ambalo nimelipenda kwako umeuliza ni makubaliano yapi?
Yes.
Hilo ndo swali la msingi. Kwa hiyo ni kweli kulikuwa na makubaliano kati yetu na klabu ya Yanga kwenye usajili ule, lakini ni mchezaji ni mali halali ya Singida Black Stars kwa 100%.
Okay.
Yani tafsiri ya makubaliano maalum, hayupo hapa kwa mkopo, wala hajasajiliwa na Yanga kuja Singida.
Mm.
Makubaliano yetu maalum ilikuwa ni kati ya sisi na Yanga kupitia kwa mchezaji yule eneo la usajili, na ni taarifa za ndani ya taasisi kwa sababu mambo ya fedha, lakini inahusiana moja kwa moja pia na Patrick Israel Mwenda, kwa sababu kuna ada ambayo ilikuwa Yanga wailipe ili iwe kuweza kufanikisha dili la Amas Obasogie.
Okay. Yeah.
Hayo ndio ilikuwa makubaliano maalum, na tulitoa ile taarifa kimkakati ili yetu isichelewe.
Okay. Okay.
I say.
Bwana, mimi naomba unifikishie salamu zangu kwa Anthony Tra.
Trabitra.
Nyingi sana, pamoja na yule anavaa jezi namba 10.
Maruf Shakei.
Shakei.
Japokuwa msimu huu hakuwa uliomalizika ni hakuwa kama vile ambavyo alivyokuja.
Maruf Shakei alikuwa anasumbuliwa na masuala binafsi ya kifamilia, ndio maana alidrop sana kipindi cha pili cha mzunguko wa msimu uliopita, lakini yale mambo yake yameshaisha na ubora wake umerejea. Tunamuona.
Atarudi kama ambavyo tumemzoea.
Pengine hata zaidi ya vile.
Sawa.
Mm. Sawa.
Je, Faria Ondongo ni sehemu ya Singida Black Stars bado?
Alikuwepo, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao tulikaa naye mezani tukamalizana naye.
Hervé Kofi, mlinzi wa kulia yule.
Bado yupo Singida Black.
Ande Kofi
Na
Njoo wewe
Sirila.
alicheza, na amecheza
KMC kesho. Mbona juzi amecheza?
Wewe bwana, wewe unaweza kupata jeuri ya kuacha fullback kama ile?
Amecheza.
Na kuna wachezaji msiwe mnawataja kwenye vipindi, kuna watu wanaumia huko.
Taja fullback mmoja wa kulia ambaye anafikia.
Kwa sababu Andy Kofi na Damaro Mohamed Kamara ni wachezaji ambao kuna watu mpaka wakatununia.
Ah.
Tukasema hawa hawatoki.
Mlikuwa msalimiani.
Nishawajua hao. Nishawajua hao bwana.
Na
Mtu kapewa lift anataka kupiga honi.
mimi sinasemaga kila siku kuna timu zimeifanya Singida Black Stars ndo mawakala wao. Tatizo amniulizage na unifafanue hizi kauli.
Mm.
Amniulizage hayo maswali.
Ah.
Kwa zinawachungulia nyinyi afu zipate wachezaji.
Of course hata ukiangalia kwa misimu hii miwili ndicho wanachokifanya. Watu wanachukua kule. Sasa kama Mtibwa tena washapewa wachezaji wawili. Maana yake wamewaona hao. Si ndio?
Waje kujifunza. Sisi tutaanzisha darasa la bure kabisa.
Sawa Hussein Masanza, waage wana Singida na waambie ujumbe ambao uko nao kwa jioni hii.
Kwanza najua wanasikiliza pia kipindi kwa sababu wanafuatilia sana michezo, wanafuatilia Bongo FM.
Mm.
Nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru na kuwapongeza. Wamekuwa ni muhimili muhimu sana kwenye timu yetu. Kuna kipindi walikuwa kama hawana mashaka mashaka kusupport team, hawana uhakika na nini vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini baada ya kuelezea project yetu ilivyo, uwanja ambao tunaujenga na malengo yetu, sasa hivi mapenzi kati ya Singida Black Stars na mashabiki wake ni makubwa sana.
Ndio. Mm.
Na hapa najua hapo wanafurahi ninavyozungumza hivi. Kuna tawi la Majengo pale, tawi namba 1, tawi Kidedea, tawi la Mtipa pale karibu na uwanja wetu.
Ndio.
Matawi yako mengi, lakini haya ndo matawi ambayo yamekuwa yana mchango mkubwa kwa kuhamasishana na kuongeza familia yetu. Niwaombe waendelee kuisupport timu yao, waendelee kuipambania timu yao popote pale walipo, na waendelee kujitokeza kwenye viwanja vyetu tunakwenda kucheza mechi, na msimu huu tutafurahi inshallah. Hatutamaliza bila angalau hata taji moja. Hiyo ni ahadi ambayo tunaweza kuwapatia.
Sawa, basi sisi tukushukuru sana na tumefurahi kwa kuja hapa, lakini karibu tena kwa wakati mwingine.
Asante sana.
Sawa, huyo ni Hussein Masanza alikuwepo hapa msikilizaji, na umemsikia vizuri sana, amezungumza mengi sana hapa, kila ambacho ulitamani kukijua kuhusiana na Singida Black Stars sasa umekifahamu. Kumbuka ya kwamba muda huu ni wa kwenda kutoa pesa, na mimi nakukumbusha kwa mara ya mwisho namna gani ambavyo unaweza ukacheza, na mara baada ya hapo ni kwenda kucheza kwa mara ya mwisho na kwenda kutoa pesa kutoka pale kwa Mshua. Kama unatumia Yasi, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama reli, chagua namba 4, lipia bili, chagua namba 3, kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111. Namba ya kumbukumbu ni 333 maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. Yes, Airtel ni nyota 150 nyota 60 alama ya reli, chagua namba 5, lipia bili, chagua namba 4, kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111. Namba kumbukumbu ni 333 maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. Halotel ni jambo rahisi sana, bonyeza nyota 150 nyota 88 alama ya reli, chagua namba 4, lipia bili, chagua namba 4, kisha weka namba ya biashara ambayo ni 553111. Namba kumbukumbu ni 333 maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza. Vodacom, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 4, lipa kwa M-Pesa, chagua namba 4, kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111. Namba kumbukumbu ni 333 maneno bongo, kiasi ni shilingi 1000. Namba yako ya siri hapo, endelea kucheza vizuri zaidi. Bado hatujachezesha draw ya shilingi 200,000, watu ni 50 tofauti, lakini kwanza kuna taarifa kutoka pale BMT. Kabla ya kwenda kumtafuta mwakilishi, tuisikie hii, alafu tukirudi hapa nikuja kumtafuta mwakilishi na tumsikilize anasema kitu gani. Endelea kucheza mara nyingi. Tayari imefika hapo eh?
Mambo yako vizuri. Ni katibu mtendaji wa Baraza la Michezo nchini Tanzania BMT Neema Msitha amethibitisha kuwa Tanzania na Marekani wameingia katika ushirikiano wa kukuza sekta ya michezo.
Serikali ya Marekani kupitia programu yao ya Sports Envoy kuweza kutuma makocha kutoka Marekani na hasa majina yao.